Yes, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media, ni siku nyingine tena na ni kwa mara nyingine katika kipindi chako bora kabisa na pendo cha mikasa. Tuko Chanika, Dar es Salaam hapa. Tuko na mama hapa ambaye yeye aliwahi kupitia changamoto nyingi sana katika maisha yake. Aliwahi kuwa mgonjwa wa kansa ambayo ilimtesa kwa muda mrefu sana, lakini kwa bahati nzuri Mungu ni mwema, ameweza kumsaidia na leo hii yuko mzima kabisa na yuko na mengi ya kuzungumza na sisi, changamoto alizopitia kabla ya ugonjwa alikuwaje, ugonjwa pia ulikuwa unamsumbua vipi, na jinsi ambavyo alitaabika na huo ugonjwa. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Heshima yako mama, shikamoo.
Marahaba.
Sasa mama, kwa hapa tupo Chanika sehemu gani kwanza?
Huo ugonjwa kwanza hapa ni mgeni sipajui.
Hapo uko vizuri sasa. Ya, sasa uliniambia kwamba uliwahi kuumwa sana, uliwahi kusumbuliwa na matatizo mengi.
Nilikuwa naumwa
Sasa
nilikuwa naumwa huo ugonjwa, chanzo chake nilibeba mimba.
ilikuwa wapi kwanza? Ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi?
Ilikuwa Kigoma huko.
Mwaka gani hiyo? Kigoma sehemu gani?
Kigoma sehemu inayo
Kiurefu zaidi, kabla ya matatizo kutokea, maisha yalikuwa vipi na chanzo kilikuwa ni nini?
chanzo ilikuwa ni mwanaume mmoja ndiye alikuja
Mwanaume yupi sasa huyo?
alikuwa anatafuta eti uzinzi, alikuwa anatafuta uzinzi,
Alikuwa mbibi?
uzinzi.
Ndo alikupata wewe sasa. Wakati huo tayari ulikuwa ushaolewa.
Alikuwa nilikuwa na mume tena nilikuwa na mtoto mimi nikawa namkatalia namkatalia, yeye anazidi kunifuata fata kunifuata fata. Sasa aliyoona nimekata, amekata tamaa, ndio nimebeba mimba imemaliza miezi mingapi? Miezi 3. Akaja kununua mafuta ya taa, akaniambia hivi
Alikuwa nyinyi mlikuwa mnauza duka, yaani mnauza mafuta taa.
na mawese na vitu vingine vingine. Akaniambia unajua, ndio maana unalinga. Nikasema nalinga na nini? Akasema si unalinga wewe, si unajua. Akasema najua nini? Akasema nenda ukapande ndizi, ukapande kila kitu chote cha duniani, ukapande humo, maana wewe una roho mbaya. Nikasema mbona unaniambia hivyo, vinawezekana? Akasema vinawezekana, lakini mwisho wako utaona mabadiliko yake, kivuli chake cha mwanadamu kama vile ulivyofanya. Basi nimemaliza ile mimba imemaliza miezi 7, ndio nikasikia kitu kama fimbo hivyo kwa humu, nikasikia moto.
Umekupiga tumboni.
Nikamwambia mume wangu, akaniambia sasa hicho kitu kimepika ni kitu gani kama fimbo? Nikasema mimi najua. Akasema sasa, nikasema sasa lakini nasikia tumbo moto, nani tumbo nasikia lina moto, linawaka moto. Akasema labda ni nguvu ya wachawi. Akasema labda. Tukalala kukacha, nikaenda
Na kitu kilichokupiga wewe ukijui ni kitu gani, wala hujakiona.
aka sikujua aka. Basi tukaendelea hivyo hivyo, kumbe ile mimba ikawa imesimama kusimama, lakini mara
Mm.
ya kwanza kabisa ilikuwa imemaliza miezi 5, ndio mchusi ukawa umenipandia. Mimi nimekaa hivi niko na chumana nakoka moto hivi, ukanipandia, nikasikia huko unaanza
Mjusi yaani umeingia katika nguo zako kabisa kwa ndani.
kwa hiyo sasa ndani huku tumboni, yaani sijajua kama uliingiaje, ni mchusi kabisa.
Lakini ni mjusi.
Bali nikapiga kelele, jamani nisaidieni, nisaidieni, akatoka mpaka kama kule akaja. Pale nilivyosema hivi niko nakimbia hivi, nikaona ule mchusi unatoka huku, nikasikia unatoka kabisa, nikasikia kwa chini. Nikasema angalia huo ni mchusi jamani, mchusi. Akashangaa, akasema mchusi jamani. Pale
Yaani baada ya kupanda akaingia ndani ya nguo zako, afu baadaye akatoka.
hakuingia kwenye nguo, maana nisikia kitu kama kitu kinafanya hivi huko.
Tumboni.
Nasikia kinafanya huko. Sasa mimi nikawa napiga kelele, jamani, kuna kitu kinafanya hivi, sijui ni kitu gani, yani kinakoroga hivi.
Akaniuliza, wewe unasikia kimepanda umekiona? Nikasema mjusi sijui ni kitu gani. Basi kidogo tu ule mjusi ukaja, nikasikia nguka chini, kuangalia ni mjusi. Ule mjusi amekuja yeye upige, hakuona, ukawa umepotea.
Ghafla tu.
Kidogo tu hivi kama hivi tumekaa hivi, ukaona kitu kimeangukia chini, basi kukiona tena. Ndio sasa tukawa tunashangaa. Yaani tumekaa, basi ile mimba haikurudia kucheza tena. Nikawa naenda hospitali, wananiambia unajua we dada, hii mimba yako ina matatizo. Nikasema ni kweli, uwahi hospitali kuja kufanyia operesheni. Haya, ndio sasa ile siku ya uchungu umenishika usiku, nikasikia uchungu. Dokta nikamwambia, unajua dokta, leo nimelala na uchungu. Akasema mimba yenyewe haijageuka bado, rudi nyumbani. Nikarudi. Nilivyo miezi ilikuwa imefikia, nikarudi.
Ilifika tayari miezi sasa ya kujifungua.
Kumbe kurudi sasa ndio kuhangaika, kufika nyumbani pikazidi. Ilivyozidi sasa nikaona sasa, maana walikuwa hawapo, walikuwa kwenye sherehe, tuseme kutoka hapa na kule Chanika kule mwisho kale tunapokaa. Hapo nimefika hapo nyumbani mimi peke yangu. Nikaangalia sasa hapa nitafanyaje? Na mimi ni peke yangu. Mama mmoja akatokea kaja. Alivyokuja pale akaniambia, mbona kuna nukia mtoto? Ni kama umezaa umejifungua. Nikasema maji mengi yametoka. Mbona vimekuwa hivyo? Nikasema kuanzia hizi mimba zote ilikuwa sio hivyo, lakini hizi mimba ndugu yangu ni hatari. Kumbe wameenda wamenifunga kabisa, wamenifunga hivi, wamefunga njia. Ule mwanamke akasema, akaniambia ule mama, mbona hivi unakuwa hivi? Unakuwa ni kama umefungwa kabisa, njia yote imefungwa. Basi tukakaa hapo, ndio sasa tukahangaika tukahangaika mpaka usiku. Ile saa 12 wakanipeleka hospitali, kunipeleka hospitali ndio wakanipeleka kwa padri. Nikaenda nikaombewa pale. Padri akasema kutatokea mtu mmoja, yeye mtoto ndiye anatokea, lakini mtoto hatokei, amekufa, lakini mama mwenyewe Mungu atamsaidia atapona. Wakanipeleka hospitali wakafanya operesheni, ndio sasa mtoto kweli tayari akawa amekufa. Kuja kutoka pale kufika nyumbani, ndio sasa nikafika ugonjwa sasa ukaanza, nikaanza kuugua. Yaani nikawa mtu wa kuwa naenda nazimia zimia.
Yule jamaa sasa hakukufuata tena baada ya tangu siku ya mwisho ile kuondoka.
Hasa amenifuata, si ndio? Hapa alikuwa naenda nafanya, alikuwa anafanyia kisirisiri, naenda nazimia zimia. Yaani wakienda wakikoroga hicho chai nikinywa kinatoka mapuani, natapika. Hapo nimetoka hospitali bado sijapona hata kile kidonda vizuri. Wakifanya hivi yale kile nani hii kile chai kinatoka mapuani. Mume wangu akasema sasa tufanyeje? Mwingine akaanza mke wako anakufa. Akaenda kwenye mganga. Mganga akamwambia mke wako najua yeye kabisa, nimeona kaburi hii. Tena mmenikumbusha mambo mengi. Naona kaburi hii.
Mganga huwa anasema.
Mganga wa kienyeji. Akasema maana nilikuwa sisemi, nilikuwa sifanyeje. Mahali nipo yana kwenye kitanda ni hivyo hivyo.
Unashindwa kuongea.
Maji siongei, nimeshazimia.
Lakini kuona hivi unaona nini kinaendelea.
Sioni. Ndio sasa jirani alikuwa jirani akamwambia sasa unajua, akampa vidawa vya kufukiza na vidawa vya vile wanavyojifukiza wanaweka nguo hivi. Akasema njoo nisaidie. Akaja wakaninyanyua kwenye kitanda wakaniweka, mwingine akashikilia huku, mwingine akashikilia huku, wakanifukiza kwenye vidawa vile, wakafukiza wakafukiza. Basi nikamaliza wiki ya pili
Mganga alipokuwa anasema anaona kaburi alikuwa anamaanisha nini?
alikuwa naona kama nimekufa, wamezika. Anasema kaburi, hata nikikupa dawa, maana mume wangu amekaa pale, wale wote walikuwa wamepanga mstari kama hivyo, akapanga mstari kama huwa naenda huwa natoka huwa natoka, nampa dawa. Akasema we dawa sikupi, ule mke wako ameshakufa, ameshakuwa mauti, unafika sasa hivi unazika. Akasema mimi mganga sitoki hapa, kwa vile nasema mke wangu nitakuta ni mauti, basi sitoki hapa, nidanganye danganye, nipe tatu dawa kidogo. Kweli akampa, akasema dawa yangu nimelitupa na hela yako hiyo chukua. Ndio sasa mimi akaja akakuta kumbe bado nimehema, lakini nahema kwa mbali.
Akafika sasa kamwambia ule jirani, jirani njoo nisaidie, mwanamke na mwanaume wakaniinua pale kwenye kitanda hapo, nahadisiwa sasa, wananikalisha hapo, ndio wanaenda wanafukiza vile vidawa, wanafukiza wanafukiza.
Mm. Mm.
Alivyofukiza nimemaliza wiki, nikapata akili ya kujua.
Mm.
Akasema sasa ngoja niende mganga nimwambie kama umerudi duniani.
Mm. Mm.
Haya, kaenda kamwambia mganga, ule mke wangu sasa hivi anasema mke wako na nini? Mwanamke hivi kweli wengine wakija hapa nikiwaambia kama huyu mwanamke huyu mtu anakufa inakuwa ni kaburi kweli, lakini yeye nimesema nimeona kaburi, nikaonyeshwa kaburi, lakini yeye bado yupo tu.
Mm. Mm. Mm.
Akasema yupo tena, atakuja kukushuhudia, atakuja hapa. Ndio sasa kaleta lile dawa, kanipa tena, nikatumia baada ya mawiki mawili, nikasema nipeleke kwa huo mganga nimuone.
Huyo mganga ambaye alikwambia wewe umekufa.
Nikaenda
Mm. Ukataka kumuona sasa ukamwona ni muongo.
alivyofika akanikumbatia, Mungu wewe, wewe ndio ulikuwa umekufa.
Mm. Mm.
Nikasema ni mimi.
Mm.
Nikasema sifi, nitakufa kwa siku. Mungu ananipenda sana. Kweli Mungu anakupenda.
Mm.
Haya, ndio sasa hapo nikawa nimechanzo kikawa hivyo, kikawa ni hivyo hivyo chanzo ya kuugua kansa.
Mm.
Kwa hiyo sasa nilivyomaliza hapo ndio kansa sasa ikawa imefanyaje, imeingia.
Rasmi sasa ndo kaanza sasa kuumwa.
Ndio kaanza sasa hizo damu tiririka tiririka kila siku ni hivyo hivyo, kila mwezi, sio kila mwezi, kila wiki.
Mm. Kila wiki.
Yani masibitali siwezi nikahesabu ilikuwa mara 5 au mara 7 au mara 8. Yani walinichoka kabisa kusafisha kila siku madogo. Jamani mama, tumechoka mimi, tumechoka kabisa.
Mm.
Nikasema sasa nifanyeje mimi, vidonge ni vidonge, vidonge, madawa ni madawa, yani madawa kama hospitali. Na haya nafanya hapa na huyu anasema najua, huyu mwingine anasema najua, huyu mwingine najua, lakini ikashindikana.
Mm. Mm.
Mwisho wake ndio hivyo, mijizi imekuja kuonekana hapo kwa manabii Neema Chanika.
Sawa sawa.
Namshukuru Mungu. Ndio sasa nimemaliza kama miezi 3 hivi, nasikia tumbo linauma. Yani tumbo.
Baada tu ya operation ya huyo mtoto
Yani tumbo linauma kabisa, linakata. Ndina.
ambaye alikuwa ni mtoto wa kwanza. Sasa wewe
Sio mtoto wa kwanza, alikuwa mtoto wa nilizaa wengine wakawa bahati mbaya.
tayari ulizaa wangapi? Wote.
Sio wote, mmoja yupo, wawili hapo wapo, lakini wengine walikuwa bahati mbaya.
Pole sana.
Basi ndio sasa tumbo likaanza likakata likakata likakata, yani damu likawa linatiririka linatiririka.
Mm. Mm.
Nikaenda siku moja hospitali, wakawa wamenibeba wamenichukua kwenye nani hii, kwenye kichanja pale, wakanipeleka hospitali, nilikuwa nimezimia.
Mm. Mm.
Wakafika wakasafisha, walivyosafisha nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani kumaliza siku 3, damu kama vile vile, tumbo linazidi kukata linazidi kukata. Yaani wananionyesha kwa wale wakina mama wanaotoa vidawa, eti nenda ukachukue labda. Ilikuwa bado ni kijana kabisa, zao 5 tu.
Mm. Ah, ulikuwa bado umri haujaenda sana.
Yani basi nahangaika huku na huku huku na huku huku na huku, pakashindikana.
Mm.
Kahangaika mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka hiyo miaka nayo uma ugonjwa huo, miaka 6, miaka 7, miaka 8.
Miaka Mm. Mm.
Huu mwaka wa unayotaka kufikia wa 9 ndio nikaenda kukaonekana, maana nilikuwa nasali Roma.
Sasa hiyo katika hiyo miaka 8 yote ambayo ulikuwa ukiumwa, ulikuwa unafanya jitihada gani za yani wapi na wapi ulipita
Nilienda kwenye, nilikuwa naenda huko napita kwa waganga, naenda hospitali, naenda kwa waganga.
kwa waganga? Sasa kwa waganga nataka tuzungumze kidogo kwa waganga hapo. Mganga mmoja baada ya wengine, kwa wote ambao walipita, walikufanyia dawa gani na mlifanya fanya vipi? Ilikuwaje? Walikuambia nini wao?
Bidhaa walikuwa wanaenda wananiambia wenyewe ti labda, unajua waganga kama vile wanavyosema uongo.
Mm. Walikuwa wanakwambiaje?
Walikuwa wananiambia mara eti wanasema ni kurogwa, mara wanasema ni hiki, mara wanasema ni vingi, nikaona ni uongo.
Walikuwa wanakutibu au wanakuambia tu?
Walikuwa wananipa bidhaa lakini vinashindikana.
Dawa zao ndo walikuwa wanakupa kupa vipi? Yani wanakuchanja, wanakufanyaje, wanakunywesha, wanakuogesha, wanakufanya?
Walikuwa wale za kuoga, Na kuna nini nakunywa, hakuna vingine, lakini vile vya kuchanja chanja mimi nilikuwa sipende pende sana.
Mm.
Basi nikazunguka zunguka, maana unajua watu kikaa wanakwambia we pita hapa, labda tunaweza ukapona, pita hapa, we mbona bado mtoto mdogo, vinakuweje sasa uwe hivyo Kigoma hiyo.
Mm. Kigoma hiyo. Mm.
Sasa nikahangaika, mwisho wake vikashindikana, vilishindikana. Basi nikaona sasa nimwachie Mungu.
Mm.
Kwenye miaka hiyo ilikuwa ni miaka mingapi?
8.
Miaka 6.
Mm.
Ikabidi sasa nimwachie Mungu.
Mm.
Oh, nasali hapo Roma, lakini nikasali Roma, nikaenda kwa padri hapo, ndio akaniambia, nikamhadisia mimi unajua naumwa hivi na hivi hivi na hivi, damu zinatiririka alafu na tumbo linakata.
Mm. Mm.
Akasema pole mwanangu, pole, unakuwa hivyo, mume wako anakusindikiza kwenye mkutano hapo wa Injili. Tukaenda kwenye mkutano wa hapo wa Injili, nikaombewa, nilivyoombewa ikawa nafuu. Basi nikaendelea hivyo hivyo, wanaomba vinakuwa nafuu kidogo, vinarudi hivyo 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 mpaka ndio tukaja wapi?
Mm.
Tanga.
Mm.
Tanga tukakaa, nikafikia
Mlihama sasa hapo kutoka Kigoma kwenda Tanga, ulihama
nilitoka Kigoma nikaja Tanga.
na familia yako, ulienda tu kwa sababu kutafuta matibabu?
Tumekuja sio kwa matibabu, tulikuwa tumekuja tumehama.
Mm.
Basi tukakaa hapo, nikawa naenda kanisani kanisani kanisani, wanaomba
Wakati huo bado sasa uko na mume wako sasa?
mume wangu tulikuwa wote, wanaomba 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 wanaomba.
Mm.
Basi
Mm.
kumefikia kipindi nikasema, jamani, mimi nataka niende huko Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio sasa wakanipa, wakatafuta nauli, wakanipa, wakanipandisha kwenye gari.
Kwa nani sasa ulikuwa unaenda Dar es Salaam?
Mimi
Ni kwa nani sasa? Au ulikuwa tu umeamua kwenda Dar es Salaam?
nilikuwa nakuja hapo kwa Mwanabii Neema, hakuna mwingine.
Yaani ukuwa unatoka unasema natoka huko, unatoka huko Tanga unaenda labda kwa mtoto wako, ndugu yako au nani, au
Kwa Mwanabii Neema, yaani kwenye roho yangu najifikiri
haukuwa na ndugu, yani unasema nafuata ndugu yangu fulani Dar es Salaam.
kwa Mwanabii Neema.
Ulikuja tu direct ambapo haukuwa pa kufikia, yani ulikuwa umepajuaje kwa Nabii Neema yani?
Nimepajuaje?
Mm.
Kwani simu zilikuwa hazipo? Simu zilikuwepo.
Mm.
Wale wa nyumbani wale walionipakiza kwenye gari walikuwa wanawasiliana.
Mm.
Kuna mwingine huko nani ndio mkubwa wake ndio walikuwa wanawasiliana naye. Nikafikia hapo nikamaliza sijui siku ngapi, siku 5 zile, ndio wakanileta hapo Chanika mahali kuwepo sasa.
Mm.
Ndio nikafikia hapo kanisani.
Mm.
Kufikia kanisani ndio sasa kuniombea, Mungu akatenda miujiza.
Mm.
Kurudi nyumbani, nimerudi nimenenepa, nimekuwa mzuri, watu wanashangaa kule nani hii, kule nani hii huko tulikuwepo Tanga.
Mm.
Wanashangaa kumbe ulikuwa na mwili huo. Leo Mungu wangu, kumbe ule ugonjwa ndio ulikuwa unakufanya hivyo.
Mm.
Kumbe na mwili wa namna hii. Nikasema mwili nilikuwa nao mimi. Unajua ule ugonjwa mbaya unauma sana, tumbo haliumi wala hakuna chochote. Nasikia kila kitu nakula, maana nilikuwa vile nilivyokuambia, nilikuwa naona moshi unatoka nani hii, wakifyagia mchanga unaingia unapita hapa mapuani.
Yaani sijakuelewa hapo. Moshi unatoka wapi moshi?
Si huu moshi wanaokoka koka kwenye miji ya watu.
Mm. Wewe unatoka kwenye mwili wako sasa.
Ulikuwa unatoka huko nje, mimi najua ulikuwa unatoka huko nje unapita humu mapuani, vinashuka mpaka huko.
Mm.
Yaani nasikia unashuka kabisa mahali ninapolala, sina raha wala sina amani. Yaani nasikia roho inakimbia kabisa, inakimbia inakimbia inakimbia, ni kama nataka kufa.
Yaani watu wakichoma moto huko nje, moshi ule unaotoka unakuja kwako wewe.
Unakuja kwangu. Hata wakiuchoma kule nilikuwa nashangaa kama unajua ni mambo ya ajabu.
Mm.
Yaani ulikuwa unatoka kama kule, maana nachifikiri nasema sasa
Mm. Na unakufuata wewe peke yako tu.
si sababu ya yale magonjwa.
Mm.
Sababu ya ule ugonjwa ndio sasa unaingia kama vile vyombo walikuwa wanachoma choma pale mbele ya mlango kama hivi, walikuwa wanachoma ndio vinakuja vinapita hapa mapuani, vinashuka vinashuka vinashuka, ndio sasa vinaingia.
Mm. Mm. Mm.
Basi nani hii kama mchanga wa kifyagia hivyo hivyo vinashuka ule mchanga nausikia kama ni unaingia unapita hapa mapuani, si usikii, lakini nakuja kuwasikia hapa.
Mm. Na huo mchanga ule sasa ulikuwa unakuingia wewe.
Ndio nikasema Mungu wangu, basi ndio.
Mm.
Lakini pale aliponiombea Mungu alipotenda miujiza akamuonyesha na mimi akanionyesha miujiza ikatendeka, sikusikia tena.
Mm.
Vikawa vimekata vyote, nikasikia ule walikuwa wanakonga konga yale manani pale, sikusikia hata kidogo. Ule mchanga walikuwa wanafyagia, sijui wanafyagia wapi, sikusikia hata kidogo. Ule moto walikuwa wanasikia unakuja, hamna. Nasema Mungu kumbe ametenda miujiza na maajabu, jamani, Mungu ni mwema. Maana alivyosema ameniongeza siku kweli, kusikia kupitia kwa mtumishi wake, ndio hivyo sasa. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana Mungu alinitendea miujiza na maajabu, mwanadamu asiyoiweza.
Kwa baada ya hapo ndo ukawa umepona baada ya
Baada ya hapa nikapona mpaka wa leo ulivyoniona hapa.
Kabisa hivi uko sawa kabisa, uko vizuri.
Kwa vizuri. Sikujua kama siku hizi mimi hamaliza. Kwanza ilikuwa ni mambo ya ajabu bwana wewe, acha tu nikifikiri ni mambo ya ajabu.
Niambie hayo mambo ya ajabu ulikuwa ukiona. Niambie kidogo kuhusiana na hayo mambo ya ajabu.
Mambo ya ajabu si hapo nilikuwa naumia. Wewe nadhani ukiwa unaumwa ugonjwa, si unaumia sana. Unaumia mtumishi, ni hatari. Ni basi tu.
Pole sana bibi. Sasa bibi wewe unaitwa bibi nani? Wewe unaitwa bibi nani?
Mimi jina langu ni, unataka jina? Jina lako ni jina langu mimi ni Julieta.
Julieta. Pole sana bibi. Sawa, asante sana kwa ushuhuda wako bibi. Lakini pole sana pia kwa matatizo ambayo yamekukuta.
Haya.
Mungu ni mwema
Yeye ni mwema, anatosha. Anatenda.
kabisa.